Anafuatilia Injili.
I want us to read in the book of 1 Corinthians chapter 12.
Nataka tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We are reading verse 3. The Bible says, I want you to know that no one who is led by the Spirit can say a curse on Jesus, and no one can confess Jesus is Lord without being guided by the Holy Spirit.
Tunasoma kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema, basi jueni kwamba mtu yeyote anayeongozwa na Roho wa Mungu hawezi kusema Yesu alaaniwe. Hali kadhalika mtu yeyote hawezi kusema Yesu ni Bwana asipoongozwa na Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Many people in this world,
Watu wengi katika huu ulimwengu
they have been called to serve in spiritual gift.
wameitwa katika kutumika katika karama za Roho,
In fact, everyone has been called and given a spiritual gift.
na hata kila mmoja ameitwa na amepewa karama ya Roho.
Even the one who is still stealing outside there,
Hata yule ambaye bado ni mwizi kule nje,
the one who is still prostituting outside there,
hata yule ambaye anafanya ukahaba kule,
the one who is still butchering people outside there,
yule ambaye anachinja watu kule nje,
the one who is still using items to represent Jesus.
yule anayetumia vifaa kuwakilisha Kristo Yesu.
Every creature has been called.
Kila kiumbe ameitwa.
The Bible is very clear.
Biblia iko wazi.
No one can say a curse on Jesus if he has been called.
Hakuna yule ambaye anaweza sema alaaniwe Kristo ikiwa ameitwa.
So every creature who is a human being, he has been given a spiritual gift.
Basi kila kiumbe ambaye ni binadamu amepewa karama za Roho.
That one is a calling in a spiritual form.
Huo ni mwito katika ulimwengu wa kiroho.
So every person on earth must know this one.
Kwa hivyo kila binadamu duniani lazima aelewe hili.
Every person has been called.
Kila binadamu ameitwa,
But it depends with the time now.
lakini inalingana na masaa na wakati.
Our brother Paul was called.
Ndugu yetu Paulo akawa ameitwa,
I myself, I was called.
mimi kibinafsi niliitwa,
Even Shadrach and Meshach, they were called.
hata Shadrach, Meshach waliitwa,
And many, many, many sinners were called.
na watenda dhambi wengi waliitwa.
But when the time came to be separated now, that separation now from the sinners now,
Lakini wakati ilipofika kutenganishwa sasa, ile utengano sasa kutoka kwa dhambi sasa,
these people, they were put aside for a special work.
hao watu walitengwa kando kwa ajili ya kazi haswa.
The people you are working with them,
Wale unaotembea nao,
the people you are stealing with them, are you still continue stealing with them?
wale unaoiba nao, je, unaendelea nao katika wizi?
The people you could go with them to Disco Matanga,
Wale mngeenda nao kwenye disco matanga,
can you go with them now?
je, unaweza enda nao sahi?
The people you are stealing other properties, can you go with them now?
Wale ambao mlikuwa mnafanya nao wizi, mnaweza enda nao sasa?
But them, they are still continuing.
Lakini wale wanaendelea.
Why?
Kwa nini?
They have not been separated now from the world.
Hawajatenganishwa na ulimwengu,
But they have a calling, they are supposed to work on it.
lakini wako na mito ambayo wanafaa kufanyia kazi.
The difference between you and them,
Tofauti kati yako na wao,
you have been separated.
wewe tayari umetenganishwa, umeondoka katikati yao,
Come out from them so that you are not thinking like them.
na ndio maana huwezi fikiri jinsi wanavyofikiri.
You are thinking differently
Wewe unafikiri kitofauti sana,
because you are not in the same class.
kwa sababu hauko katika darasa moja nao.
The time you are in the same class like them,
Wakati mlikuwa pamoja kwenye darasa, ungewaambia leo Jumamosi
you could tell them this Saturday, we are going for a disco matanga.
tunaenda kwenye disco matanga.
This Saturday, we are going to a club somewhere very far.
Hii Jumamosi tunaenda kwenye kilabu mbali sana.
This Saturday, we are going to fetch some ladies from another village.
Hii Jumamosi tunaenda kuvuna wasichana kutoka kwenye kijiji fulani.
This Saturday, we want to prepare.
Hii Jumamosi tunataka kuandaa,
Go and visit a magician
we nenda ukatembelee waganga ambaye wanatupatia madawa
who will give us a medicine to be attracted to ladies and women.
ili tukaweze kuvutia kwa wadada na wamama.
But today, You are not doing it.
Lakini leo hauifanyi tena.
But the people you are with them, they are still proceeding with that behavior.
Lakini wale uliokuweko nao bado wanaendelea na hiyo tabia.
Now you have been separated. That means you have been chosen.
Lakini sasa umetenganishwa, inamaanisha umeitwa.
Now it means you cannot think like sinners.
Inamaanisha huwezi fikiri kama tena dhambi.
Now you have come out from the calling now.
Sasa umetoka kwenye mwito sasa,
Because you have realized the will of God in your life.
kwa sababu umeelewa mapenzi ya Mungu kwa maisha yako.
A calling, just to realize this is what I'm supposed to do.
Mwito ni kuelewa tu, hii ndio kile nastahili kufanya.
After realizing, start working on it.
Baada ya kuelewa, unaanza kuifanyia kazi.
Meaning, you will be separated from other things.
Namaanisha utatenganishwa na vitu vingi,
That's why you cannot walk with thieves.
na ndio maana huwezi tembea na wezi,
That's why you cannot line up in the street naked.
na ndio maana huwezi jipanga kwenye barabara ukiwa uchi.
Why?
Kwa nini?
They have been separated now.
Umetenganishwa sasa.
Now you are here understanding one thing.
Sasa uko hapa ukielewa jambo moja,
How am I supposed to live a holy life?
nitaishi aje maisha ya utakatifu?
You have been chosen to live a holy life.
Umeitwa kuishi maisha ya utakatifu, na katika kuteuliwa sasa umepewa mamlaka na kazi wewe kibinafsi ya kuenda kila mahali, kila wakati,
And in that chosen now, you have been given a mandate. You personally, to go everywhere, all the time, to represent the one who has chosen you.
kuwakilisha yule ambaye amekuteua.
Everyone who has been chosen, he has been given that mandate
Kila mmoja ambaye ameteuliwa amepewa hiyo jukumu ya kwenda kila mahali, kila wakati, kuwakilisha nani?
to go everywhere, all the time, to represent who? The one who has called and chosen the person.
Yule aliyemuita na kamteua.
That is Jesus Christ.
Huyo ni Kristo Yesu.
Now the question comes, are we doing it?
Swali linakuja, je, tunaifanya
Or we are waiting on Sunday?
ama tunangoja Jumapili?
We are only waiting on overnight.
Tunangoja tu kwa mkesha,
Or we are waiting on open air
ama tunangoja kwenye mikutano za nje,
or any conference or revival.
ama mkutano ama kongamano yoyote?
But when you are alone, you are not doing it.
Lakini ukiwa peke yako hauifanyi.
God commanded you.
Mungu alikuamrisha wewe kibinafsi, wewe
Personally, you go and represent me on the world.
nenda ukaniwakilishe duniani.
He did not say, wait for the pastor to come and encourage you.
Hakusema ngoja mchungaji akuja kutie moyo.
God did not tell you to wait an evangelist to come and support you.
Mungu hakuambia kungoja mwinjilisti aje kutie moyo.
When he commanded you, he told you, I am putting my words in you.
Wakati alikuamrisha, alikuambia mimi naweka neno langu ndani yako,
Now you personally go.
sasa wewe nenda kibinafsi sasa.
But today, we have been told to go.
Lakini leo tumeambiwa tuende, hatuendi.
We are not going. Why?
Kwa nini?
We are waiting for bishop to tell us to go.
Tunangoja askofu atuambie tuendelee,
We are waiting for pastors to tell us to go.
tunangoja wachungaji watuambie tuende,
We are waiting for the apostles to have a meeting and send us.
tunangoja mitume wakae chini katika mkutano watutume.
That is a challenge.
Hiyo ni changamoto
A spiritual calling,
ya mwito wa kiroho.
it needs your personal devotion
Inataka kujitolea kwako kibinafsi kwa Mungu aliyekuita,
to God who called you, because he separated you from nonsense
kwa sababu alikutenganisha na upumbavu
so that he can use you mightily.
ili akaweze kukutumia katika njia ya kikuu.
Look at our brother Ezekiel.
Tazama ndugu yetu Ezekieli.
Ezekiel was a sinner.
Ezekieli alikuwa mtenda dhambi.
That time when he was called, he was a sinner.
Ule wakati aliitwa alikuwa mtenda dhambi.
The time he was separated, even he told God, even I know the people I have been gossiping with,
Wakati alitenganishwa, na hata akaambia Mungu, hata na ninajua wale nimekuwa nikisengenya nao hawawezi kuja kwangu sasa.
they cannot come to me now. The people I have been visiting so that we go to magicians,
Wale ambao nimewatembelea tuende kwa waganga na wachawi, wale hawawezi kuja kwangu sasa,
they cannot come to me now because I have been separated from them.
kwa sababu nimetenganishwa nao.
I am here to go and minister to the whole world.
Niko hapa kunena dunia mzima na kuhudumu.
God told Ezekiel, do not worry.
Na Mungu akaambia Ezekieli, wewe usibabaike,
I am going to speak unto you.
ninaenda kunena ndani mwako.
The simplest work ever, the gospel.
Kazi rahisi sana ni Injili.
Ezekiel was told, don't worry about anything.
Ezekieli akaambiwa, usibabaike kuhusu mambo yoyote, wewe kwa tu na mtazamo wa mbele, ninaenda kunena ndani mwako,
You stay focused. I am going to speak in you. And many people, they will be rebellious,
na watu wengi watakuwa wakaidi,
but I will make you more rebellious than them.
na mimi nitafanya uwe yule mkaidi na mkorofi zaidi yao.
Now, God is telling Ezekiel, he is sending Ezekiel to scorpions.
Na Mungu anaambia Ezekieli, anatuma Ezekieli Katika scorpions.
Who knows scorpions?
Nani anajua scorpion?
He is sending Ezekiel to the fox.
Anatuma Ezekiel kwenye mbweha.
It means it is not a simple ground
Inamaanisha sio eneo ambayo iko sawa jinsi unafikiri,
the way you think, but is assuring Ezekiel, even though those people that are hard-hearted,
lakini anahakikishia Ezekieli, ijapokuwa wale watu ni mioyo migumu,
but you are going to work on them.
lakini unaenda kuwashughulikia.
He is telling Jeremiah, I am going to make you very strong.
Anaambia Yeremia, ninaenda kufanya uwe imara na thabiti,
Even the governments, they will not shake you.
hata serikali hazitakutingiza,
Illuminati and the Freemason, they will not shake you.
Illuminati Freemason hawatakutingiza,
Because now he has separated Jeremiah
kwa sababu sasa ametenganisha Yeremia kwa wezi.
from thieves. Jeremiah is not thinking like a politician.
Yeremia hana mawazo kama ya wanasiasa.
Jeremiah is not thinking like a footballer.
Yeremia hafikiri kama mcheza kinanda, anafikiri kama nabii,
He is thinking like a prophet. And is being given authority and the power
na anapewa mamlaka na uwezo ya kwenda kila mahali, kutoa kila kitu, kung'oa kila kitu ambayo si ya kiungu na kuitupa mbali, hata kama serikali itakuwepo.
to go everywhere, to remove everything, to uproot everything that is not godly and throw it away. Whether the government is there, according to Jeremiah, no negotiation.
Kulingana na Yeremia hakuna mjadala, hata wanajeshi wakikuwepo, hata kama waganga wako, hakuna mjadala.
Whether the army is there, whether the magicians are there, no negotiation. As long as has been commanded by God, he will uproot it and burn it there.
Bora nimeamrishwa na Mungu, ataing'oa na ataichoma pale.
That is the work he was given.
Hiyo ndio kazi aliyopewa kila binadamu duniani ambaye ameteuliwa, amepewa kitu,
Every person on earth who has been chosen, he has been given something. He has been directed by God.
ameelekezwa na Mungu.
You don't fear anything
Wewe usiogope chochote,
because it is you that God has trusted you.
kwa sababu ni wewe pekee yako ndio Mungu amekuamini.
If you start listening to every person,
Ukianza kusikiza kwa kila mmoja, ni rahisi sana
it is very easy for you to come out from your direction.
ukaweze kuondoka kwenye mwelekeo wa Mungu.
You can remember the story of the young prophet and the old prophet.
Unaweza kumbuka historia ya yule nabii mchanga mdogo na yule mzee.
When the young prophet was told to go somewhere,
Wakati nabii mdogo alielekezwa kwenda mahali fulani, akapewa mambo yote ya kwenda.
given a full information, when he reached there, the old prophet also came
Alipofika kule, nabii yule mzee pia kaja,
to convince this young man.
akaweza kushauri na kuchanganya yule kijana mdogo,
And he misled the boy.
na akapoteza huyu,
And later the boy was eaten by the animal.
na huyu baadaye kijana akaliwa na wanyama.
Why?
Kwa nini?
He wanted to hear from all the men who are not godly.
Alitaka kusikiza kwenye wazee ambao sio wa Mungu.
I don't refuse anyone to listen to any elder.
Sijakataa mtu yeyote kusikiza kwenye watu wazima,
But I don't allow anyone to listen to everything that is nonsense.
lakini sijaruhusu kila mmoja asikize kutoka kwa mtu ambaye ananena upumbavu, hata kama inatoka kwa wazee,
Whether it's coming from the elder, whether it's coming from the government, but if it is not godly, just throw it away.
hata kama inatoka kwenye serikali, lakini kama sio ya kiungu, wewe itupe mbali.
This young prophet was commanded by God, go to a certain village, do this and do this.
Huyu nabii kijana aliamrishwa na Mungu, nenda kijiji fulani ufanye hiki na kile,
Because he was not so much determined,
kwa sababu hakuwa na ule ujasiri.
the old prophet came in.
Yule nabii mzee akaja.
Remember this one.
Kumbuka hili,
I have been a prophet even since you are not born.
nimekuwa nabii na tangu kabla hujazaliwa,
I have been prophesying everywhere.
nimekuwa nikitoa unabii kila mahali,
And the people of all this village, they know me.
na watu wote wenye hii kijiji wananijua, na Mungu amenituma kwako.
And God has sent me to you. This boy, without being very careful,
Huyu kijana bila kuwa mwangalifu akasikiza pumbavu.
he listened to nonsense. That nonsense made him to perish.
Ile pumbavu ilifanya kaangamie.
If you have been called, you have been chosen now, and you have been commanded to do something, don't compromise it.
Ikiwa umeitwa, umeteuliwa sasa na umeamrishwa kufanya kitu, usishushe chini ama usipunguze.
Don't compromise it.
Usipunguze.
Even if you remain alone, you continue because you are the one who was given the mandate.
Hata kama utabaki peke yako, wewe endelea, kwa sababu wewe ndio ulipewa jukumu na mamlaka.
But many people, when they see people that are not supporting,
Lakini watu wengi wanapoona wengine hawajasimama nao,
now they quit doing what is right.
wanaachana kutenda haki, na sasa wanajiunga na pumbavu
And they join nonsense. So that they want the people to follow them.
ili wanataka binadamu wakaweze kuwafuata.
Now the question comes, between the people and God, who has commanded you?
Swali linakuja kati ya Mungu na binadamu, nani amekuamrisha?
Between the people and God
kati ya Mungu na binadamu.
who has commanded you and whom are you following?
Nani amekuamrisha? Na ulikuwa unafuata nani?
Now, God comes and tells the people, when he has selected you so that you can worship him, he will give you everything required
Mungu anakuja na anaambia watu, wakati amekuteua sasa ili ukaweze kumwabudu, atakupatia kila kitu ambacho inahitajika ili ukaweze kumwabudu bila kuzuiliwa yeyote.
so that you can worship him without any limitation. Another thing that it will come there, many people, they don't want training.
Kitu kingine ambacho itakuja tena, watu wengi hawataki ile maandalizi.
Training, many people, they don't want.
Maandalizi wengi hawataki.
Many believers, they avoid to be trained.
Wengi, watumishi wengi wanazuia kuandaliwa.
They want when you tell them, now God is going to provide the things.
Wanataka ukiwaambia Mungu anaenda kushughulikia kila kitu,
They want it to happen like that time of the Israelites.
wanataka ifanyike kama nyakati za wana wa Israeli.
Immediately you finish picking, they see manna falling on them.
Wakati unamaliza kuongea, walikuwa wanaona mana yakishuka, haiko ipo hivyo tena.
It is not like that one. That training, it was for the Israelites.
Ile maandalizi ilikuwa ni ya wana wa Israeli.
The training for Justus is not like that.
Maandalizi ya Justus ni tofauti na hiyo.
The training of our brother Dennis is not like that.
Maandalizi ya ndugu yetu Dennis sio kama hiyo.
But once God has chosen you, you must go through a training.
Lakini ikiwa Mungu amekuteua, lazima upitie kwenye maandalizi.
And in a training, let me tell you one thing.
Na katika maandalizi, wacha nikwambie jambo moja.
Many, many evil things, according to the mind of man, it will happen to you.
Mambo mengi ya kiovu kulingana na akili za binadamu itakufanyikia.
Look at the apostles and the prophets.
Hebu tazama mitume na manabii.
Many prophets were butchered.
Manabii wengi walichinjwa.
Many prophets, they were jailed.
Manabii wengi walitiwa gerezani.
Why?
Kwa nini?
Because of the word.
Kwa sababu ya neno.
So if God has chosen you, be ready for that cost.
Ikiwa Mungu amekuchagua, kuwa tayari kwa ajili ya hiyo gharama.
If the cost is going to jail,
Ikiwa gharama ni kwenda gerezani, basi kuwa tayari kwenye hiyo gharama.
now be ready for that cost. If that cost is going to make you lose all the important friends,
Ikiwa hiyo gharama itakufanya upoteze marafiki wazuri, basi kuwa tayari na hiyo gharama.
be ready for that cost. If that cost will make you to lose a business,
Ikiwa hiyo gharama itakuelekeza kwa kupoteza biashara, basi kuwa tayari na hiyo gharama.
be ready for that cost. But if you avoid the training,
Lakini ukikataa maandalizi, nataka nikwambie leo,
I want to tell you today, no one who will avoid the training
hakuna yule ambaye atazuia maandalizi
will reach to the greatest level.
atafika kwenye nafasi ya juu.
Look at our brother Meshach.
Tazama ndugu yetu Meshach,
They did not avoid the training.
hawakuzuia maandalizi.
Look at Isaiah.
Tazama Isaya, tazama Ezekieli, tazama Musa na Ibrahimu.
Look at Ezekiel. Look at Moses and Abraham. These are the people who did not avoid the training.
Hawa ni wale ambao hawakuzuia maandalizi, walikuwa tayari kupoteza kila kitu
They were ready to lose everything so that the name of God must be glorified.
ili jina la Mungu lazima itukuzwe.
But as today, we are losing things so that we can gain things.
Lakini sisi leo tunapoteza vitu ili tukaweze kupata vitu.
We are not losing things for the kingdom of Christ.
Hatupotezi vitu kwa ajili ya ufalme wa Kristo.
Someone cannot lose it.
Mtu hawezi poteza.
But if it is to lose something,
Lakini ikiwa ni kupoteza kitu,
to open a business, the person will lose.
kufungua biashara, huyo mtu atapoteza.
If it is to lose something, to take the student to the university,
Ikiwa ni kupoteza kitu, kupeleka watoto kwenye chuo kikuu,
if it's to lose something for a certain politician to win,
ikiwa ni kupoteza kitu kwa ajili ya mwanasiasa fulani akaweze kupata ushindi, watu wako tayari kupoteza.
people are ready to lose everything. It is only in the gospel where they need debate.
Ni kwa injili tu peke yake. Hapo ndio mahali wanataka mjadala.
But in their personal things, these people that are devoted, they are very serious.
Lakini kwa mambo yao ya dunia, hao watu wanajitolea, hao watu ni wako serious.
But when it comes to spiritual matters, they are not ready to risk.
Lakini inapofika katika mambo ya kiroho, hawako tayari kupokea.
I have been watching some things in the TV.
Nimekuwa nikifuatilia vitu zingine kwenye televisheni.
People that are digging gold mining
Watu wanafanya kazi ya kuchimba dhahabu kule chini, kule chini,
down there where you cannot go and return.
mahali huwezi enda na urudi.
People that are going to the very deadliest place on earth
Watu wanaenda kwenye mali hatari sana duniani ili wakaweze kuvua ama kuvuna asali.
so that they can harvest honey. People that Are involving in themselves in a very dangerous sports.
Watu wanajiingiza katika michezo hatari sana,
Very dangerous sports.
zile michezo hatari sana,
In the forest or in the mountain.
Kwenye jangwa ama kwenye milima, hata kwenye bahari.
Even in the ocean. People that are serious there.
Watu ni makinifu pale,
They are very much okay there.
ni watu ambao wako sawa sana pale,
When you look at what they are doing,
lakini ukitazama kile wanachokifanya ni ile kitu ambayo ni hatari zaidi,
it is the deadliest. Very much dangerous. You cannot even look at it.
ni kitu ambayo ni hatari zaidi, huwezi tazama.
When you bring the same people here on the gospel, they are not ready for Jesus, but they are ready for their honey.
Ukileta hawa watu hapa kwa Injili, hawako tayari kwa Kristo, lakini wako tayari kwa asali zao,
They are ready for their gold mining.
lakini wako tayari kwa kuchimba migodi.
But the same people, they are not ready for holiness.
Lakini wale watu hawako tayari kwa utakatifu.
If it is to die, they can die for a politician, but they cannot die because of a crusade.
Ikiwa ni kukufa, wanaweza kufa kwa ajili ya mwanasiasa, lakini hawezi kufa kwa sababu ya mkongamano ama crusade.
And these are the people we are saying they have been chosen.
Lakini hao ndio wale watu tunasema wameteuliwa, wameamrishwa
They have been commanded to go and minister for Jesus.
kwenda kuhudumu kwa Kristo.
So I want to summarize this message by saying,
Kwa hivyo nataka kujumuisha ujumbe kwa kusema, ikiwa umeitwa,
if you have been called, work on the area that God called you.
fanya kazi katika ile eneo ambayo Bwana alikuita.
Do not be focusing on support so much.
Usitazamie sana kwa kutiwa moyo.
If you will get one or two people like Meshach and Shadrach, or like Isaiah and Ezekiel, or like Timothy and other people,
Ikiwa utafaulu, ikiwa utapata mmoja au wawili kama Shadrach na Meshach, kama Isaiah na Ezekieli, kama Timotheo na wale wengine, songa nao, lakini usishushe moyo,
move with them. But do not be discouraged, because the people you think they're supposed to standing with you,
kwa sababu wale ambao wanafikiri wanafaa kusimama na wewe hawajasimama na wewe.
they are not standing with you. Understand one thing.
Elewa jambo moja, wakati ulitenganishwa hawakuwepo.
The time you were separated, they were not there. The time you were called and be commanded, they were not there.
Wakati uliitwa na ukaamrishwa hawakuwa pamoja na wewe.
These people that have found you already moving with the gospel.
Hao watu wamekupata tayari, unasonga mbele na Injili.
So you are supposed to move with the gospel.
Kwa hivyo unafaa kusonga mbele na Injili.
Whether encouragement is there or not,
Ikiwa watakutia moyo ama pana, unafaa kusonga mbele.
you are supposed to move with it. And when you are moving with the gospel, ensure every person who has decided to follow Jesus is following the rules of Jesus.
Na unapoendelea na Injili, hakikisha kila binadamu ambaye ameamua kufuata Kristo anafuata njia na mwelekeo wa Kristo.
But if the person will want to come with the rules
Lakini ikiwa huyu mtu atakuja na sheria ya kubadilisha Injili
to dilute the gospel so that you can get the people, separate from that person, so that you can be walking
ili ukaweze kupata watu, jitenge na huyo mtu ili ukaweze kutembea
on the path that you are sure about it.
katika ile njia ambayo kuna uhakika nayo.
But you should not compromise anything of God,
Lakini huwezi punguza chochote ya Mungu, kuanzia kwako wewe mwenyewe ama mke wako ama mchungaji wako ama askofu
starting from yourself or your wife or your pastor or your bishop or any apostle or an evangelist
ama mtume yote ama mwinjilisti
or any authority on the world.
ama uongozi wowote duniani.
You move ahead.
Wewe songa mbele.
When Isaiah was told, move ahead and preach the good news,
Wakati Isaya aliambiwa songa mbele ukaweze kuhubiri habari njema,
he did not focus on any other thing.
hakutazamia chochote.
So if you are here and you know now you have been chosen and you are given a mandate to do this and this, now stop waiting for any believer to come and support you.
Kwa hivyo ukiwa hapa na unajua kwamba kweli umeteuliwa na umepewa mamlaka ya kufanya hiki na kile, basi wacha kutafuta muumini yeyote kuja kusoma na wewe.
You move with the people who are moving
Wewe songa na wale ambao wanasonga,
and the people who seem to be all-knowing.
na wale ambao wanajifanya wanajua yote,
Leave them to Jesus, who is all-knowing more than them.
waachie Kristo Yesu ambaye anajua vyote, na wakati itaonyesha.
And the time will tell. May God bless you for this message.
Acha Mungu awabariki kwa ajili ya huo ujumbe.